Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashushi TV, natumai kwamba mzima afya. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024, na kwenye video ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo waliweza kuondoka hapo siku ya jana Dar es Salaam Tanzania kwenda kule nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya kwenda kabla ya kwenda kule Ivory Coast kwa ajili ya michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 mwaka 2024, na hivi leo wameweza kuwasili salama kama unavyoona kwenye video, ni wameweza kuwasili salama kule nchini Misri ambapo wataweka kambi kwa muda kabla ya kwenda kule nchini Ivory Coast kwa ajili ya michuano hiyo ya kufuzu AFCON kwa mwaka 2023-24 ambapo ni inafanyika kule nchini Ivory Coast. Baadhi ya wachezaji kutoka vilabu vya soka Tanzania bara wameweza kuitwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini kuna baadhi ya mastaa takriban wapatao 12 ambao wanacheza nje ya soka la Tanzania wameweza kuachwa, lakini kuna baadhi pia wachezaji ambao wanacheza ligi ya Tanzania wengine pia wameweza kuachwa baadhi yao, lakini wengine wameweza kuitwa. Huku kwa ambao wameweza kuachwa ni wengi, kina Kennedy Juma, lakini pia huyu ni kutoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia kwa upande wa Simba na Yanga pamoja na Azam FC pia wameweza kutoa wachezaji, lakini kwa upande wa Simba wameweza kutoa takriban wachezaji ni takriban kama sita hivi, kwa maana ambao wameweza kuitwa AFCON, ambapo tukianzia katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ukiachana na kina Clatous Chota Chama pamoja na Henock Inonga Baka, kuna wachezaji kama kina Kibu Dennis, Mzamiru Yassin, Aishi Salum Manula pamoja na Mohamed Hussein ambao pia wameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, ukiachana na kile kina ambao wameenda wengine katika majukumu ya timu zao za taifa, kwa maana kwenda kushiriki michuano ya AFCON ya mwaka 2023-24. Nikizungumzia kina Henock Inonga Baka raia kutoka kule DRC Congo, lakini pia na Mzambia mwingine huyu ni Reliant, mwingine kumuita ni Clatous Chota Chama. Hivyo ndivyo ambavyo kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kilivyowasili kule nchini Misri na kitakeka kambi kwa muda usiopungua muda mchache kabla ya kwenda kule nchini Ivory Coast kwenda kucheza ile AFCON, ambapo michuano hiyo itakapoanza rasmi siku za hivi karibuni mwaka wa 2024. Naitwa Moto Msemaji kule Instagram, nenda napatikana moja la official Moto Msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, nenda tunapatikana moja la Mashushi underscore TV, na kuachia uitazame video ya wachezaji ambao walivyowasili katika kule nchini Misri ambapo wataweka kambi kwa muda kabla ya kwenda kule nchini Ivory Coast ambapo inaenda kuchezeka zile finali ama michuano ile ya AFCON ya mwaka 2023 2024. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.